Kwani nyinyi si nimekuta njiani nyinyi mnalalamika njaa nyinyi afu ona sasa una support. Wewe taila ndugu yangu. Mbona ujielewi?
Yaani unaenda kunikatisha sisi nanili mudi sasa. Hauna maji hapo nini? Unajua sisi wale wale hatupendi mambo mengi, sema basi tu.
Seki. Seki. We Seki. Unajua Seki mwanangu unanishangaza sana. Yaani mi tangu siku zile nimekukanya kwa nia njema tu, umeamua kunikasirikia, kuninunia, kula utaki. Unamaanisha nini? Wewe ni mwanangu, mimi sitaacha kukukanya. Hata vitabu vya dini vyenyewe vinasema, tukisoma Methali 23 mstari wa 13 hadi wa 14 unasema usimnyime mwanao mapigo, na akipata fimbo wala hata kufa, bali utakuwa umemnusuru na nafsi ya kuzimu. Mimi nainusuru nafsi yako Seki. Unachonikasirikia kitu gani eh? Na sitaacha kukukanya kama mzazi wako, nitakukanya mpaka nione mwisho wako, lakini sio kuendelea kuangalia uchafu wako. Twende ukale, twende ukale. Endelea kukaa hivyo hivyo.
Una haraka upo ndani, utakuja uibiwe.
Ah, mchoko tu nibiwe na nani bwana?
Hata kama umechoka ndio ulale hapo muda wote huo. Haya, twende ndani, chakula tayari.
Sawa. Tangulia nakuja.
Toka lini mambo hayo?
Kumbe atutangulia nakuja. Unajua mtu akitoka usingizi na vyakula. Siku nikurupusha tu nikanyuka na kuondoka.
Usingizi huo ulala kitandani. Twende bwana.
Sawa. Alafu nilikutana na Maseki. Kuna mambo kadhaa tuliongea.
Hey, nilijua tu huyo mama ni mnafiki, ni muongo, anapenda kuyazua huu mtaa wote unamjua. Yaani simpendi, na ningepewa kazi ya kuua yule ndio ningepa mtu wa kwanza kumuua. Namchukia yule mama. Ehe, aya akakwambia unafiki gani?
Alikuwa nakusalimia tu.
Aibu naona mie.
Kwanza naona kama haujiamini kivile ulivyosimama na mimi.
Niko sawa bwana.
Maana natakiwa ukiwa na mimi kwanza jiamini. Umeona? Yaani unajua kuna mazingira wengine tukikaa, yani tunaangalia usalama wetu. Umeona? Kwa sababu ni watu tumejaliwa. Ehe, usinione ukahisi kwamba unajua sisi ni wale wale.
Wale wale? Wale wale ndio kina nani?
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuwa mwelewa. Umesikia? Kwanza sisi ni watu ambao yani tunajihusisha na kila kazi yoyote. Usipotuangalia kimakini huwezi tutambua.
Unaweza ukahisi labda huyu mtu vipi, labda ni oya oya, lakini sisi kumbe ni wale wale. Umeona?
Unajua napata kitu kipya kutoka kwako. Sasa kama we ni mtu mkubwa kiasi hicho, kuanzia leo inabidi niwe upande wako.
Usije ukaona vile tunavyokutana na bosi ukahisi labda yule ni bosi wangu. Yule mimi ni kijakazi wangu. Yaani kwangu hana kazi. Eh? Ah. Nani? Samahani, nilikuwa nampa utaratibu wa kazi. Kwanza huyu kijana nimemwambia kabisa aingie katika misingi ya kazi. Awe ni mtu bora. Unaona? Kwema, lakini nadhani nani?
Wewe sikia. Wewe muuza viatu. Ulikuja mikono nyuma unalia una shida. Na mimi nikakupokea kwa upendo kabisa. Afu naanza kuongea ujinga ujinga wako wewe. Wewe usi umemkuta huyo. Wewe una cha kumwambia nini akakuelewa? Ha? Acha ujinga, sawa? Sisi hapa hatujaja kucheza, tumekuja kufanya kazi. Mpaka ulipokuja kuomba ukavaa ili vazi unapata kazi. Si unanielewa vizuri? Sasa sikia. Kuanzia leo hamna kufanya hiyo kazi tena.
Ila bosi.
Ah, wewe si wale wale ndugu yangu, shida iko wapi? Wewe PDG bwana. Eh. Wewe umesema wewe ni wale wale bwana.
Nani mimi?
Eh.
Mimi kabisa labda ndoto. Nani bosi, mimi kwa upande wangu mimi usije ukanihofia chochote. Sema labda katika mipangilio niliyokupanga iwe hivyo hivyo.
Sikia, rudi kwanza hapa. Nataka ingo yangu kwanza niondoke nayo. Mimi tunamalizana hapa hapa, kaendelee kushona viatu vya watu kule. Sawa? Kaendelee kushika miguu ya watu kule.
Ila bosi, ilikuwa ni mambo ya kunandia kuongea tukiwa private, hata wawili, sio lazima tushirikishe na mwingine.
Ah, wakati unanizungumzia ulikuwa private kumbe. Hapa ni private. Sikia nikwambie. Sitaki masiara, sawa? Kama umekuja kufanya kazi na ulikuja kuomba, fanya kazi. Mambo mengine achana nayo. Unaelewa vizuri? Hii ni onyo la mwisho, sitarudia tena kuzungumza. Nikikukuta unaongea ujinga kama huu kwa mtu mwingine yoyote yule, unaondoka.
Na maana mimi kweli sitarudi. Hata hivyo ni huu mdomo, siku nyingine nitajitahidi.
Mimi nimemaliza.
Unajua, ngoja nikwambie, unasikia? Usicheke sasa. Ah, hamna kitu pale.
Bwana usichanganye, tuondoke fundi viatu. Twende bwana. Wewe fundi viatu tuondoke.
Yaani huu mguu ulikuwa ndo unakuja huko kwenu ndugu yangu. Naomba nikopeshe, nina shida leo, nimebanika mimi. Yaani sijui hata nakula nini leo. Naomba unistiri.
Sasa nyinyi mnakujaga oh, wapole sana. Oh bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini kwenye kurudisha hicho ndio kipengele.
We nawe.
So wewe nawe nakwambia kweli Grace, mimi masuala mimi sitaki masiara kabisa kwenye hela.
Kaniki. Yaani hata roho ya kibinadamu huna wewe.
Sawa sawa. Mimi sina roho ya kibinadamu ila unavyoomba leo kwenye ubinadamu wako wewe, kwa kwenye kurudisha una ubinadamu hivyo hivyo. Usinikatae.
Ah, siwezi kukataa. Yaani mimi kukatae wewe? Amna, tunasaidiana mambo mangapi Kaniki? Eh, mimi nimekusaidia ndugu yenu yule mpaka sasa hivi anaelekea. Nipe basi. Nataka nijielezee sana hapa.
Sawa basi, sawa Aisha. Nakupa lakini angalizo. Hizi hela bwana za biashara. Sio vizuri. Na naamua kufanya hivi kusaidia kwa sababu kama ni mtu ambaye nakufahamu na upo katika mchezo unasaidia naye pia. Kwa sababu hata bi mkubwa kama akajua mimi natoa hizi hela itakuwa noma. Sio unaelewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
So nimekuelewa na kwenye kutoa unielewe. Na kwenye hela pia kutoa unirudishie unielewe. Kita cha hela hiyo.
Kuda deki. Ah, dogo malaya huyu. Ah, wana we chula mwanangu.
Umejua kunistiri udugu.
Anajifanya nisikii kudadeki leo.
Ah.
Hii
Basi fresh, mimi ngoja tu niache hivi.
UTI hizi UTI.
Haya poa, mimi nilikuwa naelekea huku hivi.
Ah, okay. Alafu tutaongea vizuri.
Ah.
Tutaongea fresh au vipi?
Unisindikize.
Ah, wewe nenda bana. Tamu hilo. Kweli eh?
Haya.
Udogo malaya sana, afu ujini huyu kudadeki zake huyu. Huyu anamaliza binadamu. Oh. Hela imemtoka hivi hivi kipuuzi puuzi. Oya bi mkubwa, hii mwanao chizi kudadeki. Yaani nimemuozesha mke wangu alafu uko nje anaonga miela kudadeki. Nimemkuta na dada yake Matula, anatoa tu miela, anatoa tu miela, anagawa tu miela. Hivi ile toto lina akili kudadeki. Hata huyo mke wangu si anakuwa anamsaliti kistailiwe, ina maana mimi nakuwa naumia sana bi mkubwa. Na mimi imeniuma sana hiyo issue. Yaani sio nisemeje, ndio vile tu siwezi kufanya chochote. Lakini kama ningekuwa hai, kwanza tuachane nayo kwa sababu hata ningekuwa hai asingemchukua mke wangu. Ila mtajua wenyewe mwanao namlea kwa pani. Leo nisikupigie, leo nakupiga sana bi mkubwa. Usije ukafa na pressure bure.
Mgube mguu wako mganga.
Aya, mguba mgube mguu wako mganga.
Mguba mgube mguu wako mganga.
Mjukuu wangu, kama nilivyokuambia, hakikisha kabla hujaanza dawa yako unaangalia kushoto na kulia. Umeniona? Umeniona?
Nimekuona mkulu.
Nimechukua majani ya kushoto na majani ya kulia, kwa sababu hii miti iliyokuwepo hapa ni dawa tosha kabla hatujaanza tiba ya mgonjwa wetu.
Ndio ya kulia. Nimekuona mkulu.
Na atia kwenye pembe lile ambalo tuloambiwa, hili pembe litakuwa linawatibia watu. Sawa?
Sawa mkulu.
Sawa.
Sawa.
Kwanza umenifurahisha mjukuu wangu, leo umenifurahisha.
Karibu.
Unaanza na ngoma kali, tunarudia tena hata mistari miwili, tuendelee na kazi mjukuu wangu.
Oya mguba mgube mguu wako mganga.
Mguu ai aya we mguba mgube mguu wako mganga.
Mguba mgube mguu wako mganga.
Ai, ai, ai. Tawile tawile mjukuu wangu, nikifa kazi yangu utalisi wewe, umesikia?
Tawile mkulu. Tawile wako. Haina shida mkulu.
Sasa naomba kabisa hapa nilipopanda hapa kabisa nianze kumtafsiria huyu mama, sawa?
Sawa.
Nitaanza jini ambaye atakaongea lugha ambayo utakaelewa, Alafu huyo jini akitoka nitaendelea majini wengine.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo utamtafsiria huyu mama, najua atakuwa hawezi kunielewa, sawa? Mama, tuko sawa?
Sawa mkulu. Sawa.
Basi tia kidogo maneno yako humo, nianze kukutafsiria nijue haja zako humo, nianze kuangalia humo ili nijue kabisa humo.
Anuia huko.
Tia maneno yako. Watu wabaya sana watu, watu wabaya sana watu.
Tayari kashanuia, kashanuia.
Mbona tiba yake rahisi sana kabla sijaanza.
Asante.
Alqat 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 alqat
Alka. Ah.
Anasema
Anasema ujio wako aliuona tangia asubuhi ya leo.
Sawa sawa.
Anasema kwa kuwa umefika, hilo tatizo limeisha.
Nashukuru.
Yaani watu wote wachawi sio nini wakifika kwake wanamuogopa.
Sawa sawa.
Anasema hivi, sababu ya ugonjwa wako ni mume wako.
Mbona mimi mjane?
Sawa, anasema mwanao ndo anakuroga.
Jamani, mbona mimi mtoto wangu ni mdogo?
Anasema jambo limeisha. Kwa hiyo mambo yote yatakuwa yako sawa. Mchongo tu masuala ya hela.
عمل قعاني معاني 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 معاني.
Kima cha hela kwa sababu yaani tiba yetu sisi lazima itumie dawa na dawa zinauzwa zingine na zingine zitapatikana.
Pesa kwangu sio shida.
Abazaji nikatoka, subiri niongee na Kiswahili. Iko hivi, huyu anatakiwa atoe hela na hela atakayotoa huyu hela kidogo nzito kama 500,000. Mama, kazi yako ngumu, kwa sababu nimekuja kuona wewe jambo lako wewe, nyota yako ngumu sana imejificha. Umeelewa? Na nilipoangalia hapa katika lipembe langu hawa majini waliokuja hapa sasa hivi, yani inaonekana kabisa hii nyota yako imekaa katika nini pango. Watu wamefikia chini chini kabisa. Sasa mimi ili niitoe katika ile pango na ile pembe langu, lazima kuna hela tuipate kwanza ya ziada mamangu. Sasa inahitajika hela kama
Ah, Mganga Pengo. Ah, oa.
Jamani, mimi shida hapa nilicholeta hapa maandazi yangu hayatoki. Leo na siku ya 5. Naambia biashara imekuwa ngumu. Nilikuwa nataka vidawa nikabusi biashara, biashara ya maandazi. Waganga nataka dawa. Mamangu, hapa hakuna waganga. Hawa matapeli. Na kama ushalipa hela yako basi umepigwa, wakupe pesa yako. Hamna waganga.
Wewe umeitwa? Wewe umeitwa?
Ah, mimi sijaitwa, mimi napita njia.
Umetumwa?
Ah.
Sasa kusema ukweli wa nini?
Kusema ukweli,
Kama sio waganga ya mapembe tumetolea wapi, ya mashuka tumetolea wapi?
mama, nisikilize mimi, hakuna waganga matapeli.
Hakusikiliza wewe ndio umemleta, mbona tunaharibiana michongo bana?
Toka mwanzo unanitajia vitu vya ajabu ajabu, kumbe ni matapeli.
Mama usimsikilize huyu mwendawazimu.
Ah! Kumbe mlikuwa mnataka kuniibia nyie.
Sisi tunafanya. Nakwambiaje mama, hizi kazi sisi tunazifanya huu mwaka wa 9.
Afu Cheupe. Mbona kutuingilia ingilia kwa mbele wewe?
Ah.
Alafu mwanangu shida yako nini?
Hii shida gani tena?
Wewe kilichokuleta hapa nini mpaka
Ah, si miguu imenileta. Oa we.
shamba?
Wewe mjinga.
Oa, wanangu sikilizeni. Mwenyewe kwa na mchongo ni wapi au mnasemaje?
Mchongo gani? Alafu ujue mwanangu, ujue white, ujue unatuletea uchizi ujue wewe.
Wewe ushakaribia
Huyu mjinga nini? Nishakuwa sikisilani rafiki yangu.
tushakosa hela, sasa tunafanyaje?
Tufanyeje ndugu yangu wewe yote unataka wewe watu wako unaleta huku unaleta sehemu gani hizi? Mimi nikwambia tuweke kilinge kule bondeni, mkasema tukiweka kilinge hapa tunapata hela.
Tukikeka hapo maana yake ndio tungekuwa tunapata biashara, watu kila anayepita angekuwa anataka naye tumtibie.
Na sisi tuna mkosi gani? Kila siku lazima plani yetu sisi ifeli. Kwa sababu mimi nakusikiliza sana wewe, afu wewe mwandazimu. Sasa sikia, kusanya mitambaa yako tuondoke.
Mitambaa ishakuwa ya kwangu tena.
Kusanya, acha ujinga bana hapa. Tusiwe tukaumbuka watu wakatuna wachawi sababu kwa waganga tena. Kusanya tuondoke.
Lakini dili lilikuwa la hela ile juu 300,000.
Sasa yule
Katukosesha shemeji yako.
si ndio nakwambia yule jamaa yako yule mweupe yule lazima atalipia. Yaani ule mwaka wote lazima atalipia. 300,000 tulikuwa tushaipata, yule mama kashaingia katika mfumo.
Tuondoke hivi.
Tuondoke nyumbani bana. Wewe unajifaa upa juu nyumbani au?